لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema na zistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliowakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumeafikiwa na Mola Subhana kuweza kukutana na kuendeleza msururu wa kipindi hiki, ikiwa kipindi chenyewe tumekiita Tumjue Allah. Siku hii ikiwa ni siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaweza kujifunza mambo mengi mpaka kufikia tarehe ya mwisho au siku ya 30 ya mwezi huu, tutakuwa ni wenye kujifunza mengi. Lakini kama ada, kabla ya kuanza kipindi chetu, tuna mawili matatu ambayo tunazungumza, kisha tutamkaribisha mgeni wetu ili aweze kuendelea na kipindi hiki. Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi waja wangu mloamini. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu anapotumia nidaa hii au wito huu, anawaita waja kwa jina ambalo waja wenyewe watalipenda. Unapata baba akiwa na mwana au mtu na mkewe, kuna baadhi ya majina wakiitana huwa ni majina yanayodhihirisha mahaba. Basi Mwenyezi Mungu anapotaka kudhihirisha mahaba kwa waja wake anawaita enyi waja wangu mloamini. Baadhi ya wanazuoni wanasema akitumia neno hili Mwenyezi Mungu huwa jambo ambalo linafuatia lina uzito kiasi fulani. Ni nini kinachofuatia katika aya hii? Mwenyezi Mungu anatuambia tumefaradhishiwa kufunga saum, yani ni lazima nyie muwe ni wenye kufunga saum kama tulivyolazimisha wale waliokuwa kabla yenu wafunge saum. Na saum kilugha inamaanisha kujizuia, na mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anatuambia natija ya mtu kujizuia ni kwa nini tujizuie? Ni la'allakum tattaqun, ili nyie mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, taklifi iliyowekwa ni taklifu nzito kwa baadhi ya watu na kwa wengine ni taklifu ambayo si nzito. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia natija ya mtu mwenye kutekeleza ibada hii ni kwamba akitekeleza kwa uzuri kunavyotakikana, mwisho wa siku mja huyu anakuwa ni minal muttaqin, yani ni miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni wacha Mungu. Hivi takwa ni nini? Takwa inatokana na neno la Kiarabu alwiqaya au kinga. Takwa ni kinga kutokana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Ramadhani inatufunza kujizuia na baadhi ya mambo. Mfano, mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni anakuwa ni mwenye kujizuia asile, asinywe na kufanya mambo yote ambayo yanafunguza saumu. Hii ni mtihani ambayo Mwenyezi Mungu anatutrain ili baada ya Ramadhani tunaweza sisi kujizuia na mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, tuweze kujizuia na maasi. Yaani kwa ibara nyepesi, Mwenyezi Mungu anatuambia kama vile umeweza kujizuia usile kuanzia kuchomoza kwa jua kutoka alfajiri mpaka kuzama kwa jua, basi vivyo hivyo mja wangu wewe unaweza kujizuia na kufanya maasi katika maisha yako. Hii ndiyo takwa. Wassalamu alaikum. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu ili kumkaribisha mgeni wetu. Karibu tena mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko haya mafupi tumeweza kumpokea mgeni wetu Sheikh Salim Mwega, na tunaweza ama tutapata kuendelea na kipindi chetu, kipindi ambacho ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi chetu cha kwanza tuliweza kujadili ni faida gani mtu anazipata au ni sifa zipi mtu akiwa ni mwenye kumjua Mwenyezi Mungu anakuwa na sifa zipi zenye kumpa uthabiti duniani na anapata faida gani kesho akhera. Kisha tukajadili pia baadhi ya vitu ambavyo vinampelekea binadamu kiakili, yani ni wajibu wake kiakili kumtafuta Mwenyezi Mungu, ni vitu gani ambavyo vinampelekea, pia tulikuwa tumevijadili. Hii leo pia inshallah tunaendelea na bahthi hiyo hiyo, tulikuwa tumeachia kwenye ukamilifu alkamalul mutlaq lillah, na atakayendeleza bahthi hii si mwingine bali ni ustadhi wetu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, vipi hali sheikhna?
Twashukuru, alhamdulillah.
Naam, saumu.
Alhamdulillah, twajitahidi hata ingawa katika siku hizi za corona ndio hivyo, vikwazo ni vingi tu, lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba watu wanaendelea kufunga hata kama wako kwenye nyumba zao, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatakabalia
Naam, karibu. Naam. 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 Naam, tunashukuru sana kwa kuwepo kwako na pole kwa zahma.
insha Allah. Sio sana.
Karibu inshallah.
Asante.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Waumini watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia taufiki nyingine siku ya pili hii ambapo tunaendelea na saumu na tunaendelea pia vile vile na mazungumzo yetu na mawaidha yetu na bahthi zile ambazo tuweza kufaidika nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kama ulivyoeleza, ndio ni kwamba mazungumzo yetu yalikuwa kama unwani vile ilivyo, ni kwamba tunazungumzia kuhusu tumjue Mwenyezi Mungu. Na kama tulivyoelezea kikao kilichotangulia, tulikuwa tunazungumzia kuhusu kwa neno moja umuhimu wa kumjua Mwenyezi Mungu. Yaani kwa nini tukae hapa siku hizi 30 tunazungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu?
Naam. Naam.
Yaani ni jambo ambalo ni muhimu watazamaji waweze kujua kwa nini tunazungumza, kwa sababu pia mtu mwingine anaweza akasema ya kwamba tunazungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu, kila mtu anajua Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Sisi Waislamu tunajua Mwenyezi Mungu, nini tunazungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu?
Naam.
Hata hivyo jambo la kwanza, kikao cha kwanza tulizungumzia kuhusu umuhimu wake, na pia bado tunazidi kuzungumzia kuhusu umuhimu ndio tuweze kuelewa umuhimu wa jambo hili.
Naam.
Na mtu anapoketi chini ya televisheni, anapoangalia, anajua nini anachofanya na ana faida gani kwenye kipindi hiki. Sasa tukiongezea pia katika mazungumzo, katika mambo ambayo tuweza kuzungumza kuhusu umuhimu wa kumjua Mwenyezi Mungu, maarifatullah, ni kwamba tunajua ya kwamba binadamu katika kumjua Mwenyezi Mungu au kumwamini Mwenyezi Mungu, watu waweza kuwagawanya katika makundi matatu.
Naam.
Kuna mtu ambaye anapinga na hakubali kabisa kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni mtu ambaye ana shaka ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Yaani amesikia labda huku na kule, lakini hana dalili ya kukubali, dalili ya kukataa hana. Sasa hivi ana shaka ya kwamba kweli Mungu yupo au hayupo, kati na kati.
Yuko kati na kati.
Asante, ndio shaka yenyewe. Na mtu wa tatu ni yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, anakubali Mwenyezi Mungu na anamtii, anamfuata. Yani ni mtu ambaye yuko na imani ile ya Mwenyezi Mungu. Naam, hapa ndio kuna mazungumzo baadaye, labda tutakuja kuzungumza huyu ambaye anayejua Mwenyezi Mungu nao pia wanatofautiana.
Mhm.
Kuna yule anamwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, kuna yule ambaye anaamini Mwenyezi Mungu ni wengi, kuna yule ambaye anaamini Mwenyezi Mungu ni ana kiwiliwili na nini.
Naam.
Hayo yanakuja baadaye.
Mhm.
Sasa tunaangalia watu hawa watatu.
Mhm.
Sasa itawafaidi nini au itafaidi nini kuzungumza kuhusu Mwenyezi Mungu au kufanya kumjua Mwenyezi Mungu na kuzungumzia kuhusu maarifatullah?
Mhm.
Ama huyu wa kwanza ni lengo ambaye anapinga. Huenda akawa anapinga tu kwa sababu ya kuwa ni inadi anayo, si ati kwamba hawezi kukubali, anajua labda anafahamu, lakini ana inadi, hakubali tu na hataki kukubali na kurudi chini,
Naam. Mhm. Mhm. Sawa, amepata dalili au hakupata, yeye ana shida.
hakupata dalili, yani kwa inadi huyu ana. Na ama kuna mwingine ndio anapinga ye imani kwamba dalili zale zile ambazo yuko nazo labda anaona zina nguvu, au dalili zilizotolewa anaona ya kwamba labda hazijamkinaisha.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu wa pili, lengo la kuzungumza na kufanya bahth kuhusu maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu, ni kwamba tunataka sisi tunapofanya hivi na pia watazamaji pia wazidi kuongezea maarifa ya kuweza kujua, ili waweze kumjulisha na kumtolea dalili za kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo na kumtoa katika hali hii yake ya kupinga na kuwa na inadi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ni kama vile Qur'ani inasema ya kwamba liyahlaka man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina, yani ili aangamie mwenye kuangamia kwa dalili na hoja zilizo wazi, na mwenye kuokoka na kufanikiwa, yani kutoangamia, kwamba aweze kuokoka kwa dalili zilizo wazi.
Mhm. Manhaya. Mhm. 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 Naam.
Yani sio ati kwamba tu basi kwa mfano mtu ataingizwa motoni kama vile tunavyosema waumini ya kwamba mwenye kukataa ataingia motoni, aingie lakini kwa dalili, kwa hoja zilizo wazi kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inabidi kujua hizi hoja na nini, na ndio uweze kumwelekeza, iwe tena hamna tena hoja ambayo atakuwa nayo, hana sababu ya kupinga.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo huyo ni wa kwanza. Wa pili ambaye tunasema ni mwenye kuwa na shaka.
Naam.
Mwenye kuwa na shaka ni kwamba huyu ambaye yuko na shaka ni kwamba amesikia kutoka kwa mitume, kwa waumini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kuna dini, kuna kiama, kuna hayo yote.
Mhm.
Kwa hivyo anafika nusu nusu. Kitu ambacho anafikia ni kwamba huenda ikawa mambo haya ambayo anaambiwa yatakuwa ni ukweli. Sasa ikiwa ni ukweli, yani maana yake ni kwamba siku ya kiyama ataulizwa na atakuwa hana jawabu, kwa hivyo ataadhibiwa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo akili ina hukumu ya kwamba madhara yoyote ambayo yanatarajiwa, kuna ihtimal ya dharar, ihtimal dharar.
Mhm. Mhm. Naam.
Hii ihtimal ambayo anayo labda inahitaji mtu ajilinda kutokana nayo.
Mhm. Kujilinda na naam, kama tunavyoishi katika zama hizi za corona, tunaambiwa msikusanyike sehemu moja, watu wasitoke nje muda fulani, ni kwa sababu ya kujilinda na madhara ambayo yanatarajiwa.
Ehe. Mfano mzuri kabisa. Ndio. Madhara unatarajia huenda yakawa ya ukweli.
Naam. Mhm.
Hata kama vile kama sasa hivi pia hata ukiambiwa kwenye chini ya kitanda kuna nyoka, yani hata kama hujamuona utakaa chonjo,
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Lazima ujilinde.
utajilinda. Huwezi kusema aha, siamini, sijali.
Mhm.
Kikikutokea kibaya basi baadaye utakuwa huna wa kulaumu ila nafsi yako.
Ah. Naam.
Sasa vile vile yale ambayo anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo ni kwamba akili ina hukumu ya kwamba daf'i dharar almuhtamar, yani kujilinda kutokana na madhara ambayo huenda yakawa ni ya kweli.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa kwa hivyo inabidi amjue Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo kumjua Mwenyezi Mungu zaidi na kupata dalili za kuthibitisha ni kitu ambacho ni hoja.
Mhm.
Kwa hivyo apate kujua.
Naam.
Ama mtu wa tatu ambaye ni muumini, anamwamini Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Mwanzo kabisa, kulingana na hali, kuna neema ambazo anaziona. Kuna umri amepata, uhai amepata, kuna jua, kuna mwezi, kuna riziki, kuna watoto amepata, kuna nini.
Mhm.
Anajua kwamba haya yote Mwenyezi Mungu amempatia.
Naam.
Sasa anajua ya kwamba kuna yule ambaye amempatia. Sasa vizuri ni kwamba amjue vizuri ambaye amempatia, mfadhili wake, au asimjue.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa mfano kama wewe unapomshukuru mtu ambaye unamjua, ambaye kakufadhili, na au mtu yule ambaye anamshukuru mtu ambaye hamjui, ni nani aliye bora?
Naam. Mhm.
Yule ambaye anajua yule ambaye amemfadhili na akamshukuru, utamshukuru kwa njia nzuri zaidi, kwa sababu utajua anachostahiki na vipi atastahiki kushukuriwa.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini wewe usiyemjua, basi hutajua kama shukurani yako kweli imetimia, kweli umempatia ipasavyo au la.
Naam. Mhm.
Sasa kwa hivyo akili yenyewe pia ina hukumu ya kwamba ni lazima umjue yule mfadhili wako kwa njia ambayo ni bora zaidi. Kwa hivyo kuzidisha maarifa ni vizuri, na vile unavyozidisha maarifa yako ni ndivyo unavyozidisha nini, shukrani yako inakuwa ndio bora zaidi, kwa njia bora zaidi inayopaswa ama inayopendekeza pendeza zaidi.
Mhm. Naam.
Sasa hapa tunakuta kuna pia vile vile baada ya kuwa hizo ni dalili za kiakili, tunarudi kwenye hadithi tukufu za maimamu na Mtume, tunakuta ya kwamba jambo hili pia limetiliwa mkazo sana, ya kwamba muumini anahitaji kumjua Mwenyezi Mungu siku baada ya siku zaidi.
Mhm. Mhm.
Asitosheke ya kwamba basi anajua kwamba Mwenyezi Mungu muumba ni Allah, jina lake ni hilo basi, na mengine labda hajui.
Mhm.
La, inahitaji uwe utazidisha elimu yako.
Mhm.
Kuna hadithi moja ya Imam Sadiq alayhi salam, tunampata ya kwamba kuna walizungumza kuhusu vile Mtume alivyoenda katika Mi'raj na akaona yale, akakutana na mengi, na akawa anamuuliza Imam, je, alimuona Mwenyezi Mungu?
Mhm. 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 Mhm.
Na alimuona Mwenyezi Mungu kivipi katika sura yake, yani kama binadamu na nini vile?
Naam.
Sasa imamu akamwangalia akatabasamu, alafu akamwambia, ya Muawiya, ma aqbaha birrajuli an ya'ti alayhi 70 sana au 80 sana yaishu fi mulki llahi wa yaakul min ni'amihi thumma la ya'rifu llaha haqqa ma'rifatihi.
Mhm. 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 Mhm.
Yani anasema imamu ya kwamba ewe Muawiya, ni ubaya ulioje, yani kiakili, akili na hukumu hii ulioje, ya kwamba mtu awe ataishi miaka 70 au 80 alafu akawa anaishi katika utawala milki ya Mwenyezi Mungu, alafu kisha anakula yaakulu min ni'amihi, anakula katika neema zake, kisha baada, pamoja na hivyo akawa hamjui Mwenyezi Mungu haki ya kumjua, haka maarifa.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo lazima ujitahidi umjue Mwenyezi Mungu haki ya maarifa, umjue zaidi, ndio uweze kushukuru neema zile ambazo amekupatia.
Mhm. Mhm.
Sasa kukaa hivi neema hizi unazila, basi ni kama kutoshukuru, yani kule kutomjua ni kutoshukuru.
Naam. Mhm.
Hata tukirudi katika tafsiri ya aya hii ya Qur'ani inayosema ya kwamba wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid, yani wala in shakartum, mkinishukuru nitawazidishieni.
Inna adhabi lashadid. Naam.
Mwenyezi Mungu ndo anasema katika Qur'an.
Naam.
Wala in kafartum, na mkikufuru hakika adhabu yangu ni kali. Sasa unaona hata imelinganishwa maneno mawili haya, shukurani na kukufuru.
Mhm. Mhm. Naam.
Yani kutoshukuru ni kama kukufuru.
Naam.
Sasa kushukuru ni nini? Wafasiri wengine wanatoa katika kushukuru Mwenyezi Mungu ni vipi?
Mhm.
Mwanza kujua kwamba kile ulichopewa ni neema, ulicho nacho, hii riziki yangu ni neema, hii elimu yangu ni neema, umri wangu ni neema, uhai ni neema.
Mhm. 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 Uhai. Naam.
Sasa mwanzo kutambua ile neema, alafu pili kushukuru ile neema, ukamshukuru.
Mhm.
Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kujua aliye kushukuru nini, kuneemesha.
Mhm.
Hiyo ni katika njia zile za kushukuru, yani ujitahidi umjue ni nani ambaye amekuneemesha.
Alikuneemesha, akupatia neema hizi. Naam.
Na ya nne ni kwamba uitumie ile neema katika njia inayofaa, yani sio kama umepatiwa riziki chakula ukakimwaga, ukakikanyaga, ukakitupa, ukatumia vibaya.
Mhm. Mhm. Naam.
Mali yako itumie vizuri ambayo umepatiwa na Mwenyezi Mungu, yani kila kitu kitumie mahala pake.
Mhm.
Sasa hizo, kwa hivyo kumjua yule mwenye kukuneemesha ni vizuri kumjua tena kwa undani zaidi, haki ya kumjua.
Mhm.
Alafu vile vile hadithi nyingine pia hapa ya Imam Ali alayhi salam anasema ma'rifatullahi subhanahu a'la al-ma'arif, yani tukirudi kwenye maarifa Maarifa tofauti tofauti, yani kujua, kuna kujua kitu fulani, kujua kitu fulani, elimu ya au kutambua kitu fulani.
Mhm. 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 Mhm.
Kitu ambacho ni bora kabisa kujua ni kumjua Mwenyezi Mungu, ndio ikawa ni a'la al-maarif. Kwa nini sasa hata katika elimu wanasema ya kwamba wanapozungumzia kuhusu elimu tofauti tofauti, tunakuta ya kwamba elimu fulani, kwa mfano wana falsafa wanasema kwamba elimu yao ni tukufu.
Mhm. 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 Mhm.
Haya, wenye kujifundisha elimu ya irfan wanasema elimu yao ni tukufu.
Mhm. Mhm.
Wenye kujifundisha kwa mfano fiqh wanasema elimu yao ni tukufu.
Naam.
Lakini utukufu unatokana na nini? Kutokana na kile kinachosomwa.
Mhm. Naam.
Hicho kinapokuwa kitu chenyewe ni kitukufu, basi elimu ile inakuwa ni tukufu zaidi.
Mhm. Naam.
Sasa tukiangalia wenye irfan wanasema kwa mfano ya kwamba sisi tunajifundisha Mwenyezi Mungu, tunataka kupata maarifa ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo elimu yetu ni bora zaidi kuliko elimu zote, kwa sababu yule ambaye tunayemjua au tunajifundisha na kutaka kumjua ni mtukufu kuliko vitu vyote, tofauti na yule ambaye anaenda kujifundisha nini hukumu za Mwenyezi Mungu.
Mhm. Naam. Mhm.
Ndio hukumu za Mwenyezi Mungu, yani fiqh ni tukufu, lakini zimenasibishwa kwa mtukufu, kwa hivyo ndio zimepata utukufu.
Mhm.
Lakini mwenye kumjua Mwenyezi Mungu ni mtukufu, elimu ile yake ni bora zaidi kuliko mwenye kufundisha kitu ambacho kinahusiana na Mwenyezi Mungu au kimenasibishwa kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Kinanasibishwa. Naam. Naam. Mhm. Naam, navyoashiria ni kwamba tutaenda katika mapumziko mafupi kisha tutaweza kurejea inshallah.
Naam, sawa inshallah.
Usiondoke mpenzi mtazamaji, tunaendelea kujifunza mengi na ndo mwezi wake huu, mwezi wa kuongeza kupata faida mambo ya kielimu na kila kitu. Mwenyezi Mungu amefungua milango yote ya kheri inshallah. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki, kipindi kikiwa ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeashiria kwamba kuna vikundi vitatu. Kuna kikundi cha wale wanaomkana Mwenyezi Mungu ambao tunawaita mulhidina ma atheist. Kisha kuna kundi ambao watu ambao wanashaka, hawajui Mungu kweli yuko ama hayuko, hawajapinga na hawajaunga. Kisha kuna kundi la tatu ambao ni kundi la waumini. Tumesema wote wanapata faida katika kumjua Mwenyezi Mungu. Kuna kisa siku moja nilikisikia, jamaa alikuwa akikitoa, anasema katika wakati wa Nabii Musa alayhi salam kulikuwa na mja mmoja ambaye alipewa neema sana na Mwenyezi Mungu, naye akafurahi, akawa anataka kumshukuru Mwenyezi Mungu lakini hajui vipi. Sasa katika pitapita za Nabii Allahi Musa akamsikia yule jamaa akisema, Mungu fanya siku moja angalau kama unatoka safari zako upitie hapa, kama umechoka nikuwekee maji ya moto uoge, kama ni vipi mguu nifanyie masaji nikutolee ile uchafu, ambapo ikaonekana ni kwamba ni shirki ama ni kufru kwa ibara zetu. Lakini jamaa alikuwa kweli ameiona neema ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa kuwa alikuwa hajui uhalisia wa Mwenyezi Mungu, alikuwa hajui ni jinsi gani atamshukuru Mwenyezi Mungu. Bila kupoteza muda, tunamkaribisha tena shekhe wetu ili tuweze kumpata kumjua Mwenyezi Mungu na sisi tuweze kupata kumshukuru kwa wema. Naam, karibu tena.
Asante sana. Kisa kizuri ambacho umetoa.
Naam.
Kwa sababu mtu anatekeleza kufatana na maarifa yake.
Naam.
Sasa maarifa yake yalikuwa madogo kiwango hicho ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuona ni kama binadamu, aweza akamkaribisha, akamuosha miguu na nini.
Mhm. Naam. Aha.
Sasa kwa kiwango hicho.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu sio hivyo vile alivyofikiria, hata ingawa Mwenyezi Mungu anampokea nini yake kwa kiwango chake.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa tukiendelea pia bado tuko katika hadithi zile ambazo tulikuwa tukizisoma ambazo zinazungumzia umuhimu wa maarifa ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Hapo tumeona nyuma ya kwamba ni muhimu kujua yule ambaye anayekuneemesha na kumjua zaidi, yani haki ya maarifa.
Mhm.
Yani sio ukae miaka 50, 70, 80 mtu anaishi alafu kumbe unayemwabudu kumbe humjui, unamtambua kwa njia nyingine.
Mhm.
Kama vile huyu alikosea Muawiya, alimfikiria Mwenyezi Mungu ni kama binadamu, ya kwamba mtume alienda akamuona kwa kiwiliwili chake na nini.
Mhm. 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 Naam.
Sasa tukiendelea, kuna hadithi nyingine ya Imam Ridha alayhi salam inasema, la diyanata illa ba'dal ma'rifa, yani hamna dini ila tu baada ya maarifa.
Mhm. Mhm.
Yani mtu ikiwa atadai kwamba ana dini na huku hana maarifa, basi dini yake itakuwa umeipata vipi?
Mhm. Mhm.
Maarifa kwanza ndio maarifa. Na ndio ile ile hadithi Imam Ali alisema awwalu dini maarifatu, yani kitu cha kwanza katika dini au kabla ya dini ni kwamba upate maarifa, umjue Mwenyezi Mungu.
Maarifatu. Mhm.
Na ukishamjua Mwenyezi Mungu wakati huo ndio dini yako itakuwa sawa.
Mhm.
Bali hata kuna pia tuna hadithi ambayo sasa hivi ngoja nitaielezea baada ya kuisoma hizi zingine ndio zikutane vizuri zaidi.
Naam. Mhm.
Ingine ya Imam Sadiq alayhi salam anasema inna afdala alfaraidh wa aujabuha ala linsan ma'rifatu rabb.
Mhm.
Sasa hii ni katika faradhi, yani kama vile swala ni wajib, saumu ni wajib, katika faradhi ambazo tumewekewa ni kumjua Mwenyezi Mungu, bali ndio wajibu mkubwa kwanza, kwa sababu huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye humjui.
Mhm. Mhm. Mhm.
Swala unaenda kuswali humjui Mwenyezi Mungu, saumu unafunga humjui ni kwa nini unafunga, unaimfungia ni Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ndio nini afdhalul faraidh, ni bora kabisa, wa aujabuha ala linsan, ni na ambaye ni wajibu zaidi kwa mtu binadamu, sio kwa Muislamu tu peke yake.
Mhm. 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 Mhm.
Maarifatu rabb, yani kumjua Mwenyezi Mungu, wal iqraru lahu bil ubudiyya, sio kumjua tu, lakini ukiri ya kwamba yeye ndiyo Mola, yeye ndiyo Mungu. Sasa kwa hivyo ndio hivyo, na ndio sababu tunakuta baadhi ya hadithi zinamtukuza mtu ambaye anamjua, ana ilmu kuliko yule ambaye anafanya ibada.
Mhm. Mhm.
Ndio tunaambiwa kwamba kufikiria kwa mfano au kutafuta elimu afdhalu min ibadati 70 sana, yani mtu kutafuta elimu ni bora zaidi kuliko miaka 70 ukifanya ibada.
Mhm. Mhm.
Wewe unafanya ibada na hujui Mwenyezi Mungu, lakini kwa ibada kufikiria kuhusu Mwenyezi Mungu lisali moja au kumfikiria kupata ilmu kwa muda lisali moja linatosha ya kwamba ni bora zaidi kuliko miaka hiyo.
Mhm. Mhm. Naam.
Na tukiendelea na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man arafa Allaha wa adhamahu, yani mwenye kumjua Mwenyezi Mungu akamjua na kamtukuza,
Mhm. Mhm.
mana afahu min alkalam, yani athari za maarifa ya Mwenyezi Mungu, yani mtu ajue Mwenyezi Mungu kule kumjua na ukubali ya kwamba yale ambayo umejua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mtukufu na ukapata kujua kweli utukufu wake, basi yale maarifa yenyewe yanamuathiri mtu katika matendo yake.
Mhm. Mhm.
Ndio inasema ya kwamba inamzuia mana afahu min alkalam, inamzuia mdomo wake kutokana kutozungumza, wa batnahu min at'am, na inamzuia mtu nini tumbo lake akawa anazilizuia kutokana na chakula, wa afa nafsahu bisiyam, na akashughulisha nafsi yake kwa saumu, walqiyam, na kukesha.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu amejua utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Wakati huo utakuwa unafanya haya mambo kwa kumwogopa au la, pia kando na kumwogopa, kwa ajili ya kumtukuza na kumpenda.
Mhm. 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 Mhm.
Anastahiki. Yani kama vile ukishampenda mtu utakuwa huwezi kuwa mbali naye, utakuwa unamkumbuka kila wakati.
Naam. Mhm.
Na njia ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni mambo haya yanayompendeza, ibada na kujiepusha na muharramat na kutekeleza wajibat.
Mhm. Mhm. Naam.
Na hadithi moja ya kumalizia kuhusiana na jambo hilo ni kwamba inasema man arafa Allaha khafa Allah.
Mhm.
Kuna athari ya kumjua Mwenyezi Mungu, ndio nimetaja hapo, lakini sasa kwenye hadithi inasema mwenye kumjua Mwenyezi Mungu atamuogopa.
Mhm.
Alafu athari yake inaendelea. Hii ni hadithi ya Imam Sadiq, inasema ya kwamba waman khafa Allaha sakhata nafsahu ani dunia, na yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu basi nafsi yake ataitukuza kutokana na dunia, yani atakuwa si mwenye kuifuata dunia, kwa sababu wataona dunia haina thamani, ni yenye kuangamia, ni yenye kuisha.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini Mwenyezi Mungu mwenye kumiliki dunia na vyote, na yeye ni wa milele na ni kamilifu zaidi kuliko vitu vyote, basi atakuwa vitu hivi vyote anaviona duni.
Mhm. Naam.
Sasa kwa hivyo ni wazi ya kwamba maarifa ya Mwenyezi Mungu ndiyo kitu muhimu. Nikirudi nyuma, kuna kitu ambacho nilisahau. Kuna mtu ambaye anaitwa Ibn Abil Auja, walikabiliana na Imam Sadiq alayhi salam.
Mhm.
Yeye alikuwa ni katika walahidi wenye kupinga jambo hili, mazindiki wenye kupinga Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Basi baada ya mazungumzo nini, ikawa imamu akamwambia, bado ungali katika upotovu wako, Unapinga haki.
Mhm.
Basi akawaambia sasa, ima ni hivi, yani tukubaliane jambo moja, basi ima ni kwamba sisi tuko kwenye haki, yani au yale kwa tuanze na yeye kwanza, samahani, yani ima ni wewe uko katika haki, ikiwa mko kwenye haki, basi siku ya Kiyama ikija itokezea kwamba kweli mlivyosema ni sawa, basi sisi tutakuwa tumeongoka, tumeokoka na nyinyi pia mmeokoka, hatuna hasara.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Na ikiwa ni kinyume chake ya kwamba sisi ndio ambao tuko kwenye haki ambayo tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo, basi ikitokezea siku ya Kiyama ya kwamba Mwenyezi Mungu kweli alikuwa yupo, basi sisi tutaokoka na wewe utakuwa Kwa hivyo vyovyote vile, mtu ambaye ni mwenye shaka, mtu ambaye hakubali Mwenyezi Mungu, ni kwamba ni lazima achunguze ili aweze kuwa katika sehemu iliyo sawa.
Mhm. Mhm. Kwenye hasara. Mhm. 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 Naam.
Nafikiri hapo kwa upande huo tutakuwa tumezungumzia mambo muhimu yanayothibitisha umuhimu wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vikundi vyote vitatu.
Naam. Kwa vikundi vyote vitatu. Naam. Naam, asante sana Sheikh, katika bahthi hii ya leo tumeweza kufaidika. Mpenzi mtazamaji, mambo ni kama haya, tunaweza kufaidika sote, na ili ufaidike zaidi tunatoa fursa yako pia ya kutuma maswali. Unaweza kututumia katika namba inayopita katika screen yako hapa chini, unaweza kuiangalia namba hii, unaweza ukatutumia ujumbe, tutaupokea na tutausoma na tutayajibu maswali yako. Pia unaweza kututumia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana katika Facebook Mahditv Kenya. Unaweza kutuma pia katika inbox au katika page yetu, pia tutapata maswali yako na tutaweza kuyajadili. Kama kurudia tu au kusisitiza, leo tumejadili ni jinsi gani vikundi hivi vyote vitatu vinafaidika na bahthi ya kumjua Mwenyezi Mungu. Yani hata wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu hayuko pia wanafaidika, kwa sababu huenda wakapata dalili ambazo zikawatoa katika upotovu wao. Na kama alivyoashiria ustadhi ni kwamba bahthi hii inawafaidisha wote, na faida ambayo nimeweza kuichukua hapo mwisho ni pale ambapo wanaposema wewe ambaye unasema Mwenyezi Mungu hayuko, na tukubali kwamba Mwenyezi Mungu hayuko, na sisi ambao tunasema Mwenyezi Mungu yuko. Hii ni hali ambayo tukiweka katika hesabu ambazo sote tumesoma katika shule za sekondari, possibilities, wanakuambia ni ihtimali half ya kwamba nyinyi mnaosema Mwenyezi Mungu hayuko, ikiwa itakuwa kweli hayuko, sisi hatujapata hasara. Lakini tunawaacha mkifikiria, je, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko kweli, mmepata hasara au hamkupata hasara? Na kama tulivyoashiria, akili ya binadamu siku zote, mwenye akili ni mwenye kukimbia hasara akabaki na faida. Naam, hiyo ndio ilikuwa bahthi yetu ya siku hii ya leo, na tunarudisha shukrani kwa shekhe wetu Sheikh Salim, asante sana kwa kuja studioni. Ikiwa zimebakia dakika chache tu ili tuweze kufuturu, hizi pale vijana wetu wa mtaani wanaita injury time, yani ndo mtu anaketi tayari na sambusa na bajia na nini, lakini usikae karibu sana, huenda mtu akaadhini kwa makosa ukaweza kufuturu. Ilishaitokea mara nyingine, lakini mpaka panapo majaliwa siku ya kesho inshallah tutaweza kukutana na kuendeleza barnamiji hii, na waga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح. لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.